Ndugu mtazamaji wa Elishadai TV, kama nilivyokwisha kukuambia, nipo na mwenyekiti wa tawi la Casfeta Tayomi Duce, na ningetamani kujua mambo machache kuhusiana na mkutano wetu wa outreach ambao ulikuwa ukiendelea hapa Bagamoyo. Bwana Yesu asifiwe sana mwenyekiti.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana, karibu Elishadai TV.
Amina, nashukuru nimekaribia.
Na kama nilivyokwisha kumweleza mtazamaji kwamba natamani kufahamu mambo machache na hasa ni kuhusiana na mkutano wa outreach ambao ulikuwa ukiendelea hapa Bagamoyo.
Ndio.
Jambo langu la kwanza ambalo natamani kufahamu namna ambavyo mlikuwa mmejiandaa kama watumishi wa Mungu kwa habari ya kuja kufanya mkutano hapa Bagamoyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maandalizi yetu Mungu alituwezesha. Tulijiandaa vizuri hasa kwa habari ya hudumu, tulijipanga vizuri, Mungu akatuwezesha na hata tumeweza kufika. Mkutano umeenda vizuri, hata leo ni siku ya 7, saa ya 8 tunaenda kufikisha kilele cha mkutano wetu. Ni Mungu yeye ametuwezesha na ametufanikisha. Na katika yote tunasema hatukuweza kujiandaa kwa akili na mawazo yetu, lakini yeye Mungu ndiye aliyetuandaa vyema na akatuwezesha kuweza hata kufikia siku ya mwisho na ya kilele cha mkutano wetu.
Amen. Jambo la pili ambalo natamani kufahamu, mmekuja na wanachama au wana CASFETA takriban wangapi ambao mlikuwa nao kwenye misheni hii ya Bagamoyo?
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa uwezo wake ametuwezesha kwa kiasi. Naweza nikasema takriban wanakasweta 115 na kuendelea, kama sio 120, ambao tumeweza kuwa nao kushiriki pamoja na wa ex-Casfeta kwa pamoja, ambao tumekuwa nao katika kushiriki na kufanya au kuwezesha tukio hili la mkutano mkubwa wa Injili ambao tumeuandaa katika mji huu wa Bagamoyo.
Ya, jambo la mwisho ili nikuache mwenyekiti ukaendelee na majukumu mengine.
Naam, naam.
Matarajio yenu wakati wa maandalizi yalikuwa yapi, na baada sasa ya mkutano, kwa mfano sasa hivi tuseme tumebakiza na siku moja, matokeo yani namna ambavyo mlikuwa mmetarajia na kile ambacho kimetokea, mlingano wake upoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu katika yeye huwa tunatarajia mambo makubwa, na toka tumefika tumeuona mkono wa Mungu akiwa anatenda kazi pamoja nasi. Tulitarajia Mungu atatuwezesha na tutamaliza mkutano salama, na kama ambavyo Mungu ametupigania hata leo tumebakiza siku moja. Matarajio yetu yalikuwa ni makubwa, na kama ambavyo Mungu amefanya kazi yake ni ya kuokoa, ni ya kwake, lakini sisi tarajio kubwa lilikuwa ni tarajio wa kufikisha Injili na habari njema katika mji wa Bagamoyo, na Mungu ametuwezesha kwa kiasi kabisa, asilimia 95 point something tumefanikiwa, na leo tumebakiza siku moja Mungu ambalo anaenda kulitimiliza kusudi lake. Kwa hiyo zaidi sana wokozi ni wa Mungu, na sisi tumefikisha Injili, na ndiyo yaliyokuwa matarajio yetu makubwa katika mji wa Bagamoyo.
Labda una nini cha kumalizia na kumwambia mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Elishadai TV?
Nashukuru sana kwa mtazamaji wa Elishadai TV, aendelee kualika watu waendelee kufuatilia channel yetu nzuri na matukio makubwa yanayofanyika ya Casfeta Tayomi kwa chuo chetu cha Duce. Mungu ametupa neema na ametuwezesha, na katika yote tunasema Mungu wetu ni Ebeneza. Hata sasa atukuzwe, heshima, utukufu na mamlaka vina yeye.
Amina. Mungu akubariki sana mwenyekiti, na nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Nashukuru sana, Mungu nanyi awabariki.
Amina sana.
Nashukuru sana kukutana nanyi watu wakubwa wa Elishadai TV. Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Amen, amen.
Ndugu mtazamaji, huyo ndiye mwenyekiti wetu wa Casfeta Tayomi Duce. Kama ulivyomsikia, anazidi kukukaribisha kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Elishadai TV. Yes. See you.